Naam, habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni kuhusiana na Russia imesema iko tayari kuruhusu upanuzi wa mkataba wa mauzo ya nafaka. Maelfu ya madaktari wapo kwenye mgomo kote Uingereza kudai malipo bora. Wakili wa zamani wa Trump Michael Cohen atoa ushahidi mbele ya jopo la mahakama ya Manhattan. Lakini pia moja kati ya taarifa ambayo utafunga kurasa leo ni baadhi ya wafanyakazi wa viwandani nchini Tanzania wadai kupitia changamoto kubwa ya ubaguzi wakiwa kazini. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza inatoka nchini Russia, inasema ipo tayari kuruhusu upanuzi wa mkataba wa mauzo ya nafaka kwa Ukraine ambapo umesaidia kupunguza bei za chakula duniani, lakini kwa siku 60 pekee. Ujumbe wa Russia katika mazungumzo na maafisa wakuu wa Umoja wa Mataifa ulielezea mazungumzo hayo Jumatatu kuwa ya kina na ya wazi, lakini wamesema Russia inataka kuona mafanikio yanayoonekana kwenye makubaliano sambamba na mauzo ya nje ya Russia kabla mkataba wa nafaka kwa Ukraine kuandikwa upya. Mpango wa nafaka wa Black Sea unaruhusu Ukraine, mojawapo ya wazalishaji wakuu wa nafaka duniani, kusafirisha kwa usalama chakula na mbolea kutoka bandari tatu za nchi hiyo. Mkataba huo wa nafaka ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki Julai mwaka jana ili kusaidia kupunguza mzozo wa chakula duniani na uliongezwa kwa siku 120 mwezi Novemba. Muda wa nyongeza hiyo unatarajiwa kuishia siku ya Jumamosi. Taarifa kutoka Uingereza inasema maelfu ya madaktari wa ngazi ya chini waliojiunga hivi karibuni wapo kwenye mgomo kote nchini humo na kudai malipo bora na kuanza siku tatu za usumbufu mkubwa katika hospitali na kliniki za afya zinazofadhiliwa na serikali ya Uingereza. Madaktari walioingia kazini hivi karibuni wamehitimu, lakini katika miaka yao ya awali kazini wanaunda asilimia 45 ya madaktari wote katika huduma ya kitaifa ya afya. Kugoma kwao kunamaanisha kuwa shughuli na wale waliokuwa waonwe na ahadi ya kuonwa na madaktari zitasitishwa kwa maelfu ya wagonjwa, na madaktari wakuu na matabibu wengine wanalazimika kuitwa ili kugharamia huduma za dharura, huduma muhimu na huduma za uzazi. Chama cha madaktari Uingereza, chama cha wafanyakazi madaktari, kinasema malipo ya madaktari wapya yamepungua kwa asilimia 26 katika uhalisia tangu mwaka 2008, wakati mzigo wa kazi yao ni idadi ya wagonjwa iko juu sana. Tunakuletea mengi zaidi kuhusu mgomo huo baadaye katika matangazo yetu kupitia kwetu hapa G24 Swahili. Naye wakili wa zamani wa Donald Trump Bwana Michael Cohen alitoa ushahidi wake mbele ya jopo la mahakama ya Manhattan mjini New York iliyokuwa likichunguza malipo ya pesa aliyofanywa kwa niaba ya rais huyo wa zamani. Rafiki huyo wa karibu wa Trump aligeuka kuwa hasimu, alitumia karibu masaa matatu kujibu maswali katika kesi inayofanyika kwa faragha. Anatarajiwa kurejea tena kwa ushahidi zaidi kesho Jumatano, wakili wake alisema wakati wawili hao wakitoka katika mahakama hiyo. Ushahidi huo unakuja wakati muhimu huku ofisi ya wakili wa wilaya Manhattan ikitathmini iwapo utafuta mashtaka dhidi ya Trump kuhusu malipo yaliyotolewa wakati wa kampeni yake kwa mwaka 2016 kwa wanawake wawili ambao walidai kuwa na uhusiano wa kimapenzi au ngono na yeye pia. Nia mpya ya Stormy Daniels na malipo ya dola 130,000 aliyopokea kabla ya uchaguzi wa urais 2016 inakuja wakati muhimu wa Trump ambaye anawania uteuzi wa urais chama cha Republican kwa mwaka 2024. Daniels amesema alipokea malipo hayo kwa kubadilishana na kutoka taarifa yoyote ya masuala ya ngono na uhusiano wa Trump ambaye amekanusha lolote kutokea kati yao. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kwetu hapa G24 Swahili, baadhi ya wakazi wa Tanzania wanaofanya kazi viwandani wameelezea namna ambavyo wanakumbana na ubaguzi baina yao na wageni katika sehemu za kazi na kusababisha kulipwa ujira mdogo ukilinganishwa na wenzao. Hali hiyo imewalazimu kuitaka serikali kupitia upya baadhi ya sheria za kazi ambazo zinaonekana kuwapa mwanya wa wawekezaji wa kigeni kuendelea kuwakandamiza zaidi. Sheria ya ajira na mahusiano ya kazi ya mwaka 2004 kupitia kifungu cha 7 kukataza ubaguzi dhidi ya wafanyakazi katika sera ya ajira, bado utekelezaji wake umegubikwa na vizingiti, hasa pale inapopatikana taarifa ya kuvunjwa kwa sheria Hiyo, huku Watanzania wakiwa ndo waathirika wakuu wa ubaguzi katika sehemu zao za kazi. Kutokana na madai ya baadhi ya wafanyakazi dhidi ya ubaguzi kwenye maeneo yao ya kazi kuendelea kufanyika, imekuwa ni vigumu kutoa taarifa katika sehemu husika kwa kuhofia kupoteza ajira, suala linalofanya kuendelea kuumia na kuona wageni ambao wakati mwingine hawana fani yoyote kukemea kutokana na jitihada wanazozifanya kwao. Wakati wafanyakazi wa viwandani wakiendelea kupitia ubaguzi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako ametaka kuorodheshwa majina ya viwanda vyote ambavyo vimekuwa sehemu ya malalamiko kwa Watanzania. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi basi tembelea kwenye tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.